Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mwana Hasbilioni unaambiwa karibia dunia nzima, kila mmoja amejaliwa kuwa na mtu ambaye anampa hamasa ya kuweza kufanya kitu ambacho amekuwa akiendelea kukifanya kila inapoitwa leo. Sasa unaambiwa Mbosso ameweza kutaja moja kati ya watu ambao kwenye maisha yake wamekuwa wakimpa hamasa ya kufanya mambo ambayo amekuwa akifanya, naye ni bosi wake anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimfanya kuendelea kuhakikisha kwamba anafanya kazi kila inapoitwa leo. Leo kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram ameweza kuonesha namna gani ambavyo ameguswa na kitendo cha msanii Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye list ya watu ambao wanafanya vyema zaidi kwenye chati za Billboard kutokea bara la Afrika, lakini kulingana na kile ambacho imejitokeza kama kwa kuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa kutumia platform ya YouTube duniani kote. Na alichokiandika kwa upande wa Mbosso amesema, nimeanza kujifunza mengi sana kupitia wewe tangu nipo shuleni zaidi ya miaka 9 nyuma, na hadi kufikia leo hii bado najifunza mengi sana kupitia wewe na nitaendelea kujifunza mengi sana. Umekuwa ni kioo kwangu cha safari yangu ya mziki kila inapoitwa leo. Hongera sana Bro Diamond Platnumz. Mwenyezi Mungu akupe mafanikio zaidi na zaidi inshallah. Nilichojifunza leo ni kuongeza bidii zaidi na zaidi katika kazi yangu. Hashtag my role model. Ameweza kuandika hivyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na akiambatanisha pia na sauti ambayo imesikika leo kwenye vyombo vya habari akizungumza kuwa yeye tokea zamani aliweza kuwa shabiki mzuri wa mwanamuziki Diamond kwa sababu tokea yuko kijijini aliweza kuwa mfuatiliaji mzuri wa Diamond kwa sababu anakumbuka fika babake mzazi aliweza kununua kaseti mbili za wanamuziki wa kipindi hicho, lakini pia wakati yeye amenunua hizo kaseti na yeye pia aliweza kununua kaseti, ilikuwa ni kaseti yake ambayo ilikuwa imejumuisha nyimbo zote ambazo Diamond Platnumz alikuwa nazo kwa kipindi hicho, na ikawa ni sehemu ya yeye babake anasikiliza nyimbo zake zote, akimaliza na Mbosso pia anachukua radio ya babake anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz na maisha yakawa yanaendelea kwa namna kama hiyo. So anasema tokea day one alikuwa ni shabiki mzuri wa Diamond na anaendelea kuwa hivyo, na anakuwa pia inspired kila inapoitwa leo kwa kuona kwamba yule ambaye amekuwa akimwangalia kwenye maisha yake amezidi kuwa mtu bora zaidi kwenye maisha na kazi ambayo amekuwa nayo daily, yani kila inapoitwa leo. Mimi kazi yangu nitahakikisha na kupasha kila habari ambazo zinaendelea duniani kote. Endelea kuwa sehemu ya Hasbillion ili uendelee pia kujipatia update zote masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na uwe na wakati mwema. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.